Kwa hiyo tahadharini na watu kama hawa wenye mrengo kama wa Bwana Yusuf bin Diwan, na yeye mwenyewe pia mtahadharini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم ثبت حجتنا وأجب دعوتنا وتقبل توبتنا يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea katika kubainisha uovu na upotevu wa ndugu yetu Bwana Yusuf bin Diwan juu ya madai yake ambayo hayana mashiko wala dalili, kwa kudai kwake eti Waislamu wabadilishe maumbile yao aliyoumbia nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arsh, waamini kwamba Allah yuko pasi na mahala. Na hii ni itikadi ya kufru billahi azza wa jal ambayo tunaipiga vita. Ayuhannas, ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu chenye thamani kwako wewe katika maisha yako ya hapa duniani na kwa ajili ya maisha yako ya baadaye akhira kama jambo la dini yako ya Uislamu. Na haitakikani wewe Muislamu unajielewa kumruhusu mtu yeyote vyovyote awavyo kuichezea dini yako ya Uislamu ambayo ndio rasilimali yako kuu uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala katika dunia yake anasema, ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusrani. Dini ndiyo rasilimali kuu, shikamana nayo rasilimali hiyo. Kama kuna mtaji wa biashara unayo, pengine ni bilionea, Allah amekufungulia katika asnafu za mali mbalimbali, unakifanya unachokitaka kwa wakati unaotaka, basi mtaji huo na mali hiyo haiwezi kufikia thamani ya dini ya Uislamu uliyokuwa nayo. Kwa maana shikamana nayo hiyo rasilimali, fadaya'uhu min a'zami al-khusrani, kuipoteza rasilimali hiyo ni katika hasara zilizokuwa kubwa kuliko hasara zote. Ogopa jambo ambalo limefungamanisha katika umauti wako baina ya kuingia katika janna na kuingia katika nar. Na'udhu billahi minan nar wa nas'alullaha aljannata alfirdaus al'ala. Kwamba mtu anapokuwa ni Muislamu ni sababu kuu ya kuingia katika janna, halafu anatokea mtu kuichezea dini yako ya Uislamu, bila shaka mtu huyo inatakiwa mtahadhari sana, na inatakiwa anapobainishwa juu ya uovu aliyokuwa nao uwe tayari kumnusuru yule ambaye anakubainishia uovu wa huyo. Lakini miongoni mwa matatizo ya Waislamu wengi na hasa awam ambao hawataki kutafuta ilmu ya kisheria, hawataki kukaa darasani kusoma dini yao, wanaopoteza muda wao mkubwa katika lahu na lahu na kushughulishwa na dunia, yanapozungumzwa mambo ya maana kama haya ambayo tunazungumza kwa ajili ya kuokoa salama ya dini yao na ili wabaki wakiwa salama katika dini yao, wao wanakasirika na kuchukia na pengine mara nyingine kutukana na kuzungumza maneno ya kejeli na fedhuli na mengineyo, kana kwamba ni watu hawana akili timamu, ni watu wamezugwa akili zao, ni watu wanachezewa na sheitani. Lakini kwa sababu ya kutojua thamani ya kile ambacho wanaambiwa, ambayo ndiyo dini ya haki ya Uislamu, kiasi ambacho lau kama mtu angekuwa mathalan ana pesa zake, ana milioni 200, na haya maneno nishai kuyasema, anaenda kununua dhahabu kwa wauza dhahabu, Alafu akatokea muuza dhahabu yule, kumbe kasaga chupa, si dhahabu kweli, atakumuuzia kumpiga ile milioni 200. Akatokea mtu pembeni akamwambia, bana wewe ndugu yangu, akamshika mkono, ndugu yangu hapa wapigwa, hizi hapa ni chupa zimesagwa, si dhahabu wala si fedha hii wala si almasi wala si madini kwa chochote, utapigwa. Yule bana atamthamini sana yule aliyemshika mkono na kumwambia huyu ni mpigaji huyu, na pengine akamchukulia hatua kali, kwa nini anataka kuwadhulumu watu, na pengine akamdhamini yule ambaye amemuokoa kuachana na yule tapeli, akaokoa pesa zake zile milioni 200, akampa zawadi, akamnunulia gari, akamfanyia mambo mazuri ya kuona kwamba alimuokoa kutokana na janga la kupoteza milioni 200, kwa sababu hilo linaallaq na dunia yake, limefungamanishwa na dunia yake, na sisi twaipenda sana dunia. Lakini ajabu iliyoje kwa mtu ambaye anakuelezea mambo ya akhira yako na salama ya dunia yako na dini yako na salama ya wewe baada ya umauti wako, yale utakayokutana nayo mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika malipo, kwa sababu sisi sote tutaondoka, tutaiacha hii dunia. Je, waendaje kwa Mola wako? Mtu ambaye anakuelezea jambo la salama ya dini yako na ili ubakie ukiwa salama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamchukia. Badala ya kumtia nguvu na kumnusuru mtu huyu, wewe wamchukia. Ma lakum kaifa tahkumun ayuha nnas, mna nini nyinyi mnavyohukumu? Mbona mnahukumu hukumu ambayo inakupunja ndani yake? Sisi tumeleta adilla mbalimbali zilizosheheni adilla, maneno yaliyosheheni adilla kutoka katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwali za salaf na aqwali za ulama mu'tabarun mbele za ahlus-sunnati wal jamaa. Bwana Yusufu Diwani anakuja na maneno matupu na porojo na matusi na kejeli, alafu kuna watu mpaka leo bado wanaona kwamba Bwana Yusuf bin Diwani yuko katika haki na sisi tuko kwenye batil. Bila shaka ikiwa kuna mtu huyo ambaye anasikiliza kuanzia mwanzo wa mjadala mpaka leo, alafu anasikiliza pande zote mbili, kwa Yusufu Diwani na kwetu sisi, alafu anaona Yusufu bin Diwani ana hoja, basi wallahi mtu huyo amekula hasara, tena hasara mbaya kabisa. Sasa kuweni makini ayuhannas na matapeli katika jambo la dini yenu ya Uislamu. Tapeli sio mpaka kutapeli pesa. Mtu anatapeli fikra zako akakuhamisha katika usawa akakupeleka katika batil, mtu huyo ni mbaya kuliko anayechukua mali zako zote akakuacha muflis. Kwa hiyo tahadharini na watu kama hawa wenye mrengo kama wa Bwana Yusuf bin Diwan, na yeye mwenyewe pia mtahadharini na maneno yake na porojo alizokuja nazo. Baada ya utangulizi huu, ndugu zangu Waislamu, mimi wallahi nina faraja ya hali ya juu katika moyo wangu kwa kile kinachonidhihirikia kunako Bwana Yusuf bin Diwan, kuwa kwa sasa alivyo amepata mfadhaiko ambao hakutarajia. Kwa hakika hasa Bwana Yusuf bin Diwan hakutarajia kwamba jambo hili aliloliingia litamgharimu kiasi hiki, na atakuwa anapaparika kama anavyohangaika kwa sasa hivi, kama alivyo sasa hivi. Hakutarajia jambo hilo. Huo ndio uhalisia. Yeye alidhani ni mambo ya kuongea, akatukana tukana hapo, akazungumza kejeli zake na ufedhuli aliyokuwa nao, alafu mambo yakaisha hivyo. Lakini mimi nilimwahidi na ninazidi kumwahidi kwamba mimi na yeye tutakula meza moja kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda wa kuwa anazungumza, ana kipindi chake kinachoitwa Uwahabi Mtandaoni, na anawakashifu Ahlus Sunnati wal Jamaa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madumtu hayyan, muda wa kuwa niko hai na nina afya na nina uwezo wa kuzungumza, sitomwacha mtu huyu, na yeyote atakayeingia katikati yake naye pia nitamuunganisha na huyu kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ninafanya haya dinan, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alishuhudie hilo, na namuomba Allah niruzuku ikhlas na anipe thabat katika jambo hili, na azithibitishe hujja zangu dhidi ya huyu bwana na mfano wake, na watu wajue kwamba haki iko hapa na hii ni batil, mpaka awamu waelewe. Wale ambao wanaburuzwa kila siku na kupelekwa huku na kule hawajui pa kuelekea, wasikilize na wajue kwamba hii ndiyo haki na hii ni batil, kwa sababu inapokuja haki batil huwa inaondoka. Lakini faraja niliyokuwa nayo ni kule kuhangaika kwa Bwana Yusuf bin Diwan. Sasa hivi halali, huo ndio uhalisia. Nikisema halali si kwamba halali kupata usingizi, la, anahangaika huku na kule kuangalia namna gani atakujipapatua kutoka katika janga hili ambalo limemsibu. Haiwezekani Bwana Yusuf bin Diwan ukapambana na haki Alafu kafaulu. Wallahi wabillahi watallah, hajawahi kupatikana mtu mfano wako akashinda. Ameshindwa Firaun kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Wameshindwa qaum aqwam ambazo zilikuwa zina nguvu, qaumu Ad, qaumu Thamud, qaumu Salih na wengineo, walikuwa wana nguvu za kufanya lolote, lakini Allah Jalla wa Ala akazizuia mikono yao na akazizuia zile nguvu zao, na akawatangazia kwamba mimi ndio mwenye nguvu kuliko nyinyi, na hawa manabii nimewatuma mimi. Kwa hiyo jambo la haki ni lenye kunusuriwa siku zote, na mimi naamini kwamba maneno tunayozungumza ni ya haki, na msimamo aliyokuwa nao Bwana Yusuf bin Diwan ni wa batil, na hilo tunalishuhudia sisi na wanalishuhudia Waislamu wanaotusikiliza juu ya uovu na upotevu aliyokuwa nao Bwana Yusuf bin Diwan. Maana yeye kazi yake kujisifia tu, watu washawajua, watu wanapambaikia kila siku. Mimi nakwambia Bwana Yusuf bin Diwan kwamba hili linalolileta wewe, kila unavyozungumza unazidi kutokomea, na watu waliokuwa wanakuona kama vile una afadhali pia washajua kwamba wewe ni mtu wa batil. Ni wangapi wanaotutafuta na kutuambia maneno kama hayo? Tena wengine ni mrengo wa kisufi na wanaona kwamba huyu mkomesheni alikuwa amezidi, kazi yake kutukana tu, kazi yake kuzungumza maneno ya porojo tu, hapa mmemweza. Ni wangapi wanaotuambia hivyo? Ni wengi sana. Wanasifia juhudi tunazozifanya hizi, na juhudi hizi ni za haki, na Allah subhanahu wa ta'ala anazitia baraka na anazitia nguvu kwa idhini yake Allah jalla wa ala. Wal haqqu mansurun, na haki ni yenye kunusuriwa. Sasa Bwana Yusuf bin Diwan juzi majuzi juzi hapa alizungumza yeye na yule kijana wake Bwana Hussein, Allah waongoze wote katika haki na waondoshe katika fikra hizo walizokuwa nazo mbovu, kwa sababu hakuna anayemwombea mwenzake uovu kwamba angamie huyo afanye kadha. La, sisi tunaombeana kwa Allah subhanahu wa ta'ala hidayah, lakini mwongozaji ni yeye Allah jalla wa ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze sote na muongoze ndugu yetu huyu Bwana Yusuf bin Diwan na genge lake lote alilopoteza na kuliteka katika akili zao. Juzi waliahidi kwamba sasa ni wakati wa kutumia vitabu. Watu wanauliza uliza kila siku, bana mbona mwatumia akili zenu tu hatuoni vitabu? Sasa mchaka mchaka wa vitabu umeanza. Mimi nikahisi Bwana Yusuf bin Diwani atakuja na vitabu mrundo wa kutetea hoja zake na shubuhati anazozileta. Badala yake anawaleta watu. Kila akienda anamuibua mtu mtandaoni huko anamleta. Sasa juzi kaja na shekhe mmoja anaitwa Sheikh Kombo, akamleta kama hoja dhidi ya Ahlusunnati wal Jamaa. Hili linatuonesha wazi kwamba Bwana Yusuf bin Diwan ashafeli na shajijua kwamba yeye kaingia kwenye shimo refu na hawezi kutoka. Kaingia kwenye shimo refu afu akanasa, hawezi kutoka tena. Kila anajipapatua anavyokwenda, mimi kadha, mimi kadha, anazidi kutokomea na watu wake wanazidi kumjua kwamba hapa hatuna mtu tena, tushapoteza mtu hapa. Yeye nilipokuwa namwambia kwamba nitakung'ang'ania mpaka kieleweke, alifikiri ni mambo ya utani. Mimi nikikukamata sikuachii kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wa kuwa najua kwamba natetea haki na uko katika batil, na muda wa kuwa najua kwamba wewe unawapoteza watu na watu inatakiwa waongozwe katika njia ya sawa, basi mimi siwezi kukuachia wewe mpaka unyamaze. Lakini fa in udtum udna, mkirudia tutarudia mpaka kieleweke kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi nilitoa ushauri kwa mashekhe wenye mrengo wa kisufi kwamba mkamateni mkono huyo bwana watia udhalili na wanyongesha huyu, lakini madamu hamjamshika mkono, mimi nitaenda naye huyu na nitabainisha kila atakayemleta katika studio yake. Muda wa kuwa anazungumza batil, nitamjibu yeye huyu bwana Yusuf bin Diwan kupitia huyo aliyemleta, na shubuhati zake tutazivunja kwa idhini ya Allah, kwa msingi wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na akwali za ulama, akwali za salaf na ulama waliofuata njia ya salafu salih kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa bwana Yusuf bin Diwan, maneno yangu niliyokuambia juzi kwamba wa inni la adhunnuka ya diwanu mathbura, mimi nakudhania wewe bwana Diwani ni mwenye kuangamia. Haya maneno yarudia tena, kwa sababu unakokwenda siko kuwatukana wanawachuoni, kuwadhalilisha ahlus sunna, kuwafanya kwamba ni watu waovyo, hawajai kufaulu watu mfano wako. Kwa hiyo inatakiwa ukae ujitafakari, urudi nyuma, kile unachokiendea si haki.
Na kadhalika kitakudhalilisha. Sasa bwana huyu Yusuf bin Diwan juzi tulimjibu majibu ambayo ni nafia, kafian, shafia, majibu yenye manufaa kwake, yenye kuponya, tena yenye kutosheleza kabisa. Lakini bwana Yusuf bin Diwan akatia pamba masikioni, akajifanya kama vile hajasikia tulichokizungumza. Tukamweleza na kumkariria kuhusu ahlus sunnati wal jamaa wanaposema neno as-sunna wanakusudia nini, na hasa ulama wa salaf waliojikita katika mambo ya aqida wakisema as-sunna wanakusudia nini. Yeye bwana huyu kwa sababu ni mvivu wa kusoma na hajui anachokizungumza, akadai eti ukisema sunna maana yake ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, ni kile ambacho anapata thawabu yule atakayekifanya kitu hicho na wala haadhibiwi yule ambaye atakiacha. Hiyo ndiyo maana ya sunna. Akaishia hapo na akafunga maneno haya. Tukamwambia hiyo ni taarifu na istilahi ya fuqaha. Fuqaha wana istilahi yao katika neno as-sunna, na kadhalika watu wa hadithi wana istilahi yao katika neno as-sunna. Tukamweleza mifano ya kutub, nikampa mfano maneno ya al-Imam al-Iraqi mwenye Alfiyatul Iraqi fi ilmi al-hadith, kamtajia maneno alipokuwa anataja aqsamu al-hadith, akasema wa ahlu hadha ash-sha'n qasamu as-sunan ila sahihi wa dha'ifi wa hasan, فالأول المتصل الإسناد بنقل عدل ضابط الفؤاد عن مثله من غير ما شذوذ وعلة قادحة فتوذ, mpaka mwisho wa maneno yake. Lakini mahallu shahid wa ahlu hadha ash-sha'n qasamu as-sunan, na watu wa jambo hili la hadithi wamezigawa ahadithi, akazita ahadithi kwa maana ya sunan. Nikamweleza hivyo, nikampa mifano mbalimbali. Lakini pia tukamwambia hata watu wa sunna au watu wa aqida, ahlu sunna wanapokuwa wanaelezea neno as-sunna maana yake ni nini, wanakusudia njia ambayo inatakiwa kufuatwa katika kutekeleza sheria za Uislamu. Ni kitu gani mtu inatakiwa akiitakidi. Wanakusudia itikadi kwa ujumla, na wanakusudia mukabili wake ambaye ni bid'a. Nikamweleza hivyo. Ama taarifu unayotoa wewe ya fuqaha, wanakusudia ile ambayo mukabili wake ni wajib. Lakini sisi tukielezea sunna, na ndivyo tokea salaf wanaelezea kanuni kama hizo, wakisema sunna wanakusudia sheria kwa ujumla, aqida ya Uislamu, mtu anavyotakiwa kuishi katika maisha yake, ni vitu gani aviitakidi, kitu gani akiitakidi, ndio sunna wanayokusudia, ambayo mukabili wake ni bid'a. Yeye alipokuja akaja na vituko, akarudia kule kule kana kwamba hajasikia, lakini sisi tumkariria tena, kwa sababu Waarabu wana maneno yao, wanasema fatikraru yaj'alu alhamira faqiha, kukariri kariri huwa kunamfanya punda kuwa mwerevu. Punda ukimwelekeza mara ya kwanza haelewi, aenda lakini hajui njia, mara wiki, mara mwezi, anajua kumbe nikienda nataka niishie hapa, nichukue mizigo hapa, nirudishe hapa. Sasa huenda bwana Yusuf bin Diwan tukiendelea kukariria kariria kama hivi utaelewa biidhnillah, na usipoelewa wewe wataelewa watu wako ambao wanakusapoti. Huenda kuna watu bado wana shubuhati, lakini huenda kila tunavyozungumza hivi na wewe unavyozidi kuzungumza unazidi kulikata kundi la watu kwako na kukujua kwamba wewe ni mtu wa aina gani biidhnillah. Sasa katika maajabu ya bwana huyu, bwana Yusuf bin Diwan hadana Allah wa iyyah, yeye tulipomkariria hii maana ya as-sunna kwa mujibu wa wanachuoni wa aqida, anaelezea sheria ya Uislamu kwa ujumla ambaye mkabili wake ni bid'a, kwamba ni hivi na hivi na hivi. Huyu bwana akaja akarudia vile vile kwamba tuliona katika darasa iliyopita kwamba sunna maana yake ni ma yusabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Hem, tumsikilize kwanza.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tumeona katika madhahib ya maimamu wanne neno la sunna katika darsa iliyopita.
Yalla. Lupita.
Tuliona ya kwamba sunna wanatuambia ni jambo ambalo yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Yani ni jambo ambalo ukisikia jambo la sunna ni jambo ambalo yuthabu fa'iluhu, anapata thawabu yule ambaye atakayefanya hiyo sunna, wala yuaqabu tarikuhu, na wala hapati madhambi yule ambaye atakayeacha sunna.
Sunna. Sunna.
Tumeona madhhab ya al-Imamu Shafi'i ni hivyo, tumeona madhhab ya al-Imamu Malik ni hivyo, isipokuwa madhhab ya al-Imamu Malik wao wakazifanya zile sunna katika maratib, kwa maana wakazipa daraja.
Ni hivyo. Daraja zake.
Lakini tumeona katika madhhab ya Abu Hanifa sunna ni hivyo, kwa maana ni kitu ambacho akifanya mtu anapata thawabu na akiacha hapati madhambi.
Thawabu. Hapati madhambi.
Sasa sikiliza balaa kutoka kwa Barbahari hapa. Sikiliza balaa kutoka kwa Barbahari.
Kwa Barbahari
Ndio maana mtabaini ya kwamba sunna alivyoieleza Bwana Mtume Muhammad na salafu salihi, namna ambavyo walivyoifasiri neno la sunna na hawa masalafi uchwara ni tofauti kabisa.
sallallahu alayhi wasallam.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Bwana Yusuf bin Diwan, kwa kuwa umejifanya hujaelewa zile audio zetu zilizopita hapo juzi, sitakukariria tena mpaka utaelewa insha Allah. Na usipoelewa wewe wataelewa watu wengine. Na sisi tukizungumza tutafuti majority ya watu kwamba watu wawe wengi watufate. La, Allah akimuongoza mtu mmoja tu ambaye alikuwa haijui hiyo haki, ikawa ni sababu ya kuongoka kupitia maneno yetu haya, ni bora kwetu sisi kuliko kupata ngamia mwekundu, bora kwetu sisi kuliko kupata magari ya kifahari, ndege za kifahari, tukaihodhi dunia ikawa sasa sisi tumeisimamia hii dunia ni yetu, sasa tutaweza kuitawala na kufanya tunalolitaka. Kuongoka mtu mmoja kupitia sisi ni bora kwetu sisi kuliko yote haya ya kidunia. Huenda Allah Jalla wa Ala akatia katika moyo wa mtu ambaye alikuwa ameghafilika akatoka katika ghafla hii kupitia maneno yetu haya insha Allah. Tulikwambia Bwana Yusuf bin Diwan kwamba watu wa hadithi wakisema sunna maana yake ni mambo yote yaliyoegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa akwali zake, yani maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitendo vyake, kadhalika kutuza kwake, yani kukubali kitu kilichofanyika kwake mbele yake au kikafanyika akaja kuelezewa akakikubali, hiyo pia ni sunna, na mwenendo wake kwa ujumla, sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukakupa maneno ya mfano ambayo tushayataja huko, mfano maneno ya al-Imam al-Iraqi rahimahullahu ta'ala. Kisha tukakuelezea taarifu ya sunna mbele za fuqaha, wanasemaje kuhusu neno sunna. Tukakwambia ni yule walivyosema, ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, ni lile ambalo hupata thawabu yule ambaye atalifanya na haadhibiwi mtu mwenye kuliacha, ambayo mukabili wake ni wajibu. Na hii ndio taarifa ambayo umeing'ang'ania wewe, kila ukienda ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, kwa sababu wewe ni mvivu wa kusoma vitabu. Inawezekana ima vitabu huna au wewe ni mvivu wa kusoma vitabu vya aqida. Mkasome vitabu vya aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa tokea zamani mpaka sasa, wanasemaje kuhusu neno as-sunna? Kisha tukakueleza neno as-sunna likija mbele ya salaf ambao wanaelezea aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa ambayo mukabili wake ni bid'a, ambayo wanaokhalifu misingi hii ya sunna hii wanaitwa ahlul bid'i wal ahwa. Tukakupa mifano, tukakuelezea kwa kiasi cha kutosha kabisa. Na hiyo ndiyo ina mzozo na sisi baina yetu na nyinyi. Sunna ambayo mukabili wake ni bid'a ndipo penye mzozo baina yetu. Na ukiangalia akwali za wanawazuoni wa kale ambao walikuwa wakielezea jambo hili la sunna kwa maana ya aqida ambayo mukabili wake ni bid'a, kwamba mtu atakayefanya haya anazingatiwa ni katika ahlus sunnati wal jamaa, na atakayekhalifu haya anazingatiwa ni katika ahlul bid'i wal ahwa, au amefanya matendo ya bid'a. Ndipo penye mahallu nizaa baina yetu na nyinyi.
Sasa tunaendelea kutajia wanawazuoni wanaotafsiri neno as-sunna. Salafu wanasemaje kuhusu neno as-sunna ambaye mukabili wake ni bid'a? Tutakariri yale tuliyozungumza juzi, kisha tutakwambia na mengine ya ziada, huenda ukaelewa. Alafu uje utuambie hawa pia masalafi uchwara, hao pia mawahabi, basi watu watakuona wewe ni wazimu. Watakuona ah, huyu bwana ana wazimu, huyu sio bure. Ukirudia kufanya hivyo, basi itakuwa wewe ni kukupigia takbira nne. Al-Imam Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala alifariki mwaka 157 Hijiria katika salafu hao. Sasa uje tuambie na yeye salafi uchwara. Al-Imam Al-Auza'i anasema hivi: alaika bi athari man salaf, shikamana, lazimiana na athari za salaf, lazimiana na mafunzo ya salaf, salafu salih. Wa irrafadhaka an-nasu, hata kama watakupinga watu, weshikamana nayo, wakakupinga kina Yusuf bin Diwan na mfano wake, weshikamana na athari za salaf. Wa iyyaka wa araa ar-rijal, na tahadhari mno na rai za watu wenye kuleta fikra zao katika dini. Mimi naona hivi, raitiyun hao, kama mfano wa Yusuf bin Diwan anayezungumza pasi na hoja. Ukimtaka aya kwambia, anakutajia maneno ya al-Akhtalu na mfano wake, maulama waliopinda, akuletea kauli kama hizo. Wa in zakharafuhu laka bilqawl, hata kama watakupambia hayo maneno wewe na rai zao kwa kauli mbalimbali, akakwambia fulani kasema hivi, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, wakakupambia wewe usiache msimamo wa sawasawa wa salafu salih, shikamana nao huo. Ameyataja maneno haya al-Imam al-Lalakai katika kitabu chake Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna. Tazama maneno haya ameyataja imamu huyu. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala alifariki mwaka 179, na huyo hatuna haja ya kumwarifisha sana, anafahamika Imam Malik ni nani. Anasema as-sunnatu mithlu safinati Nuh, sunna ni mfano wa safina ya Nuhu. Marakibaha naja, atakayeipanda safina hiyo atakuwa ameokoka. Wa man takhallafa anha halak, na atakayeacha kuipanda hiyo safina huyo ataangamia. Sasa bwana Yusuf bin Diwan tukuuliza swali, hivi kweli Imamu Maliki hapa aliposema as-sunnatu mithlu safinati Nuh, sunna ni mfano wa jahazi la Nuh alayhi salam, marakibaha naja, atakayelipanda safina hilo atakuwa ameokoka. Hivi kweli anakusudia ile ma yusabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu? Basi asingempa hukumu kwamba marakibaha naja wa man takhallafa anha halak, asingempa hukumu hiyo kwamba atakayeacha kupanda safina hilo ataangamia. Waangamia vipi kwenye jambo ambalo ukilifanya wapata thawabu, ukiliacha huna dhambi, huadhibiwi wewe? Yawezekana hiyo? Anakusudia sheria ya Uislamu na aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, ambayo atakayeachana nayo huyo atakuwa mzushi, atakuwa ameangamia huyo. Bwana Yusuf bin Diwani, elewa maneno. Al-Imam Ibn al-Mubarak Al-Marwazi rahimahullahu ta'ala aliyefariki mwaka 181 anasema hivi: as-sunnatu indana. Sikiliza maneno haya, yale maneno ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala ameyataja al-Imam al-Ajurri katika kitabu chake kinachoitwa Ash-Sharia. Katazame maneno haya safha 63. Kadhalika al-Imam Ash-Shatibi katika kitabu chake Al-I'tisam ameyataja maneno haya. Nenda kasome vitabu hivyo, acha uvivu, kasome vitabu vya Ahlus-Sunna wanaoelezea masala ya bid'a na sunna, alafu utapata upambanuzi biidhnillah, na akili yako itafunguka ukiacha huru. Lakini kama unavyosema wewe, tuiache huru akili, acha huru wewe ili ya kuingia ya haki na uachane na batili ilizokuwa nazo. Al-Imam Ibn al-Mubarak Al-Marwazi rahimahullahu ta'ala alifariki mwaka 181 anasema hivi: as-sunnatu indana, sunna kwetu sisi, luzumu ma kana alayhi ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni kulazimiana na yale ambayo walikuwa juu yake masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa tarkul bid'i, na kuacha uzushi, wa kullu bid'atin fahiya dalala, Na kila uzushi ni upotevu. Ametaja al-Imam al-Lalakai katika kitabu chake Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunnah. Atazame maneno haya ametaja al-Imam al-Lalakai rahimahullahu ta'ala, yaliyopokelewa kutoka kwa al-Imam Ibn al-Mubarak al-Marwazi rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Yusuf bin Diwan, anataka kutuambia kwamba al-Imam Ibn al-Mubarak anasema as-sunnatu indana, yani al-af'alu allati la yu'aqabu tarikuha wa yusabu fa'iluha. Akusudia hivyo kwamba ni af'ali zile ambazo haadhibiwi yule mwenye kuziacha na anapata thawabu mwenye kuzifanya. Ndivyo. Bwana Yusuf bin Diwan anataka kutupoteza kiasi kikubwa sana, na sisi hatuwezi kukubali. Hapa anakusudia sunna kwa maana ya itikadi, aqida kwetu sisi, Uislamu wa haki kwetu sisi. Uislamu kwetu sisi ni kulazimiana na yale aliyokuwa juu yake maswahaba wa Mtume sallama. Huo ndio Uislamu sahihi, Bwana Yusuf bin Diwan. Kadhalika katika hao ni al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake Usulu Sunna anasema maneno haya. Mwanzo kabisa wa kitabu chake anasema usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi, atamasuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kushikamana na yale ambayo walikuwa juu yake masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwafuata wao, wa tarkul bid'i, na kuacha uzushi, wa kullu bid'atin fahiya dalala, na kila uzushi ni upotevu. Huyu ni Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno ya Yusuf bin Diwan anataka kutuambia kwamba usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi, yani ya matendo yale ambayo ukiyafanya wapata thawabu, ukiacha upati dhambi. Sio mambo hayaendi hivyo. Hapa anakusudia Uislamu kwa ujumla, itikadi ya Uislamu, kwamba Uislamu kwetu sisi, Uislamu wa haki kwetu sisi ni kushikamana na yale ambayo walikuwa juu yake maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio wanayokusudia ulama hawa, lakini kwa sababu wewe huelewi wala hujui kinachoendelea katika masala ya aqida, waje kutetea porojo zako hapa. Mwingine al-Imam al-Humaidi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha Usul Sunna, naye anasema hivi: as-sunnatu indana, sunna kwetu sisi, kwa maana sheria ya Uislamu kwa ujumla, aqida ya ahlus sunnati wal jamaa, ayu'mina ar-rajulu bil qadari khairihi wa sharrihi, ni kuamini mtu qadari khairi zake na shari zake, ukaamini qadari khairi zake na shari zake, mpaka mwisho wa maneno yake rahimahullahu ta'ala. Al-Imam al-Muzani rahimahullahu ta'ala na kitabu kinaitwa Sharh as-Sunnah al-Muzani, naye ana maneno kama hayo. Ala kulli hal, wanawazuoni wa ahlus-sunnati wal jamaa wameandika vitabu vyao vinavyoelezea sunna kwa maana ya itikadi ya Muislamu. Uislamu ni nini haswa, ndicho wanachokieleza katika vitabu vyao. Sasa wewe Bwana Yusuf bin Diwan na kusoma kote huko unakodai kwamba una ilmu, hujui mambo haya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuweni makini na watu kama Yusuf bin Diwan na genge lake na mfano wake, wasiwapoteze na kuwaachisha dira ya Uislamu wa sawasawa kwa kuwalaghai na kuwadanganya na kuwatapeli dini yenu. Msikubali watu hawa. Sikilizeni hujja kama hizi zinazozitoa zenye kuwa na uwazi kabisa, kadhalika zilizoswarih, ziko wazi kwa kila mwenye akili, akisikiliza anajua hapa ndipo pana hoja. Na kwa Bwana Yusuf bin Diwan kuna ubabaishaji na ulaghai na utapeli katika dini ya Uislamu. Alafu aja mtu akudanganya kizembezembe bana. Kwa nini nakubali kushikiwa dini zenu na watu wasioeleweka? Msikubali Waislamu.